Mary Mwanga, mkurugenzi mkuu wa vyuo vya City College of Health and Allied Science, kampasi ya Ilala. Leo ni mwaka mmoja tangu kuanzisha chuo hiki. Kwa hiyo leo tulikuwa tunasherehekea mwaka mmoja wa ufunguzi wa City College, kwa hiyo ni anniversary. Kwa hiyo katika jukumu letu kubwa ambalo leo hii ilikuwa tufanye, tumeweza kutembelea hospitali ya Nguvu Kazi na kutoa msaada kwa hospitali na wagonjwa mbalimbali kwenye wodi mbalimbali za hospitali. Lakini sivyo tu, leo hii katika viwanja hivi vya City College of Health and Allied Science Ilala Campus, pia tulikuwa na wageni mbalimbali na taasisi mbalimbali, hususan taasisi ya Damu Salama, ambapo jamii ya wanafunzi na wageni walioalikwa kwenye sherehe hii ya mwaka mmoja wa kumbukumbu ya mwaka mmoja waliweza kujitolea damu kwa kadri walivyoweza. Kukubwa ambalo lilitusukuma kwa ajili ya sherehe hii mojawapo ni kuisaidia jamii inayotuzunguka na jamii ambayo ipo karibu na sisi. Kwa hiyo tulikuwa na imani kabisa na tulikuwa tunatambua kabisa kwamba pamoja na serikali kufanya juhudi za kuwahudumia wananchi hususan katika sekta ya afya, bado kuna upungufu mkubwa wa damu. Na sisi tukahisi na tukawiwa kwamba tunao dhima ya kuisaidia na kuiunga serikali mkono kwa kuweza na sisi kuchangia damu kwa kadri tutakavyoweza, kwa sababu pia chuo chetu kinahusika na masuala ya afya na sisi ni wataalamu wa afya. Tukaona kuna haja hiyo ya kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano mkono, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mapambano dhidi ya maradhi katika swala zima la kujitolea damu, ambayo tuna uhakika kabisa itaenda kuwasaidia wananchi waliopata ajali, wazazi ambao wamejifungua na kupoteza damu nyingi na wagonjwa mbalimbali ambao wanahitajia damu. Kwa hiyo damu hii ambayo tumejitolea ni bure na tutaendelea kujitolea hivyo, ilhali kwamba ni wajibu wetu kama jamii, ni wajibu wetu kama chuo, ni wajibu wetu kuisaidia na kuiunga serikali mkono.
Unasema mlianza na kutembelea hospitali ya Nguvu Kazi pamoja na kutoa misaada. Labda ni misaada ipi ambayo mmetoa kwa wagonjwa katika hospitali ya Nguvu Kazi?
Tulikuwa na misaada mbalimbali ikiwemo sabuni, nguo na vyakula kwa wale kulingana na jinsi madaktari walivyotuelekeza. Wale ambao walikuwa wanahitaji aina ya vyakula fulani tuliwasaidia, wale walikuwa na uhaba wa nguo tuliwasaidia, walikuwa na uhaba wa mashuka tuliwasaidia. Lakini pia kikubwa hospitalini huwa ni sabuni ambayo pia hutumika na hospitali, lakini hutumika na wagonjwa mbalimbali. Kwa hivi ni vitu ambavyo leo hii tuliweza kuvigawa hospitali ya Nguvu Kazi.
Labda wananchi wa eneo hili wanafaidika vipi na uwepo wa chuo hiki?
Kama mlivyoona wananchi walikuwa ni wengi wengi sana. Tulishafanya kwenye Nyerere Day pia tulialika wananchi wanaozunguka eneo hili. Moja ya vitu ambavyo wamenufaika navyo moja kwa moja ni ule ujio wa wanafunzi na wafanyakazi ambao wameongeza thamani ya eneo. Hivi sasa chumba kimoja eneo hili la Chanika ni shilingi 70,000 wakati awali ilikuwa ni shilingi 20,000 mpaka 30,000. Kwa hii ni sehemu mojawapo ambao wamenufaika. Lakini sivyo tu, wananchi wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali ambazo zinawaingizia kipato ambacho awali hakikuwepo. Tumeona mkiangalia chuo kimezungukwa na vibanda vingi, kuna mamalishe, kuna ambao wamefungua vibanda kwa ajili ya simu, kuna ambao wamefungua saluni, kuna ambao wamefungua stationery. Kwa hiyo wananchi wananufaika. Lakini mpango wetu kama tulivyosema ni kuhakikisha wananchi wanaozunguka chuo wanapata huduma zile ambazo tuna uwezo wa kuzitoa, mfano huduma ya maji. Wale wananchi tutawafungia maji bure kwa sababu tuna takribani visima vitano ambavyo vinatoa maji kwa wingi. Kwa hiyo wananchi ambao wanazunguka eneo hili tumewaahidi na tutatekeleza kwamba tutawafungia maji bure. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wananufaika navyo, lakini wanaofanya kazi za ndani kwa maana ya usafi na kazi zile ambazo si za kitaaluma hatutoi isipokuwa ni kwa wananchi ambao wanatuzunguka hapa. Kwa hiyo tumeajiri watu wengi ambao wanafanya usafi katika eneo hili, tumeajiri mafundi. Utaona ni kwa njia gani ambayo tumeisaidia serikali kukidhi baadhi ya mahitaji ya wananchi, na utaona ni kwa jinsi gani wananchi wa eneo hili wananufaika kwa ujio wa chuo hiki katika eneo hili.